Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 23, siku ya Jumanne. Mada ya leo inasema sababu za kutumia mifano. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya ya 10 hadi ya 14. Kwa nini Yesu alifundisha kwa mifano? Usomaji wa juu juu wa aya hizi unatoa wazo kwamba Yesu alifundisha kwa mifano ili watu wa nje au wageni wasielewe. Lakini mtazamo kama huo haufanani na matendo ya Yesu mahali pengine katika Marko. Katika Marko sura ya 3 aya ya 5 na ya 6, Yesu anahuzunishwa na mioyo migumu ya viongozi wa kidini. Katika Marko sura ya 3 aya 22 hadi 30, Yesu anachukulia hoja za waandishi kwa uzito na kueleza kwa undani kwa nini wamekosea. Katika Marko sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 12, viongozi wa kidini wanaelewa kwamba mfano wa Yesu wa wapangaji unawahusu. Kwa hakika ni onyo la wapi njama zao dhidi yake zinaelekea na matokeo ya kutisha yatakayofuata. Ikiwa hakuwajali, asingewaonya. Kwa hiyo, maneno ya Yesu hapa katika Marko sura ya 4 yanahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi ili kutambua wazo lake ni nini. Yesu anafafanua Isaya sura ya 6 ya 9 na ya 10. Soma Isaya sura ya 6 ya kwanza hadi ya 13. Ni nini kinachompata Isaya hapa na ni ujumbe gani anaopewa awapelekee Israeli? Isaya anamwona Mungu katika maono hekaluni, naye analemewa na utukufu wa Mungu na uchafu wake mwenyewe. Mungu anamtakasa na kumwagiza kupeleka ujumbe wa kushtua. Kama vile Marko inaonekana kuto kupatana na sehemu nyingine ya Isaya ambapo kuna starehe nyingi kwa watu wa Mungu. Katika Isaya sura ya 6 ujumbe unakusudiwa kuwashtua watu waamke ili waziache njia zao mbaya. Katika Marko, ufunguo wa kuelewa maneno ya Yesu unapatikana katika Marko sura ya 3 aya 35. Ili kuelewa maneno na mafundisho ya Yesu, mtu lazima afanye mapenzi ya Mungu. Marko sura ya 3 aya 35. Hili linamleta mtu huyo katika familia ya Yesu. Wale ambao tayari wameamua kwamba Yesu amepagawa pepo hawatasikia. Hoja ya nukuu ya Yesu kutoka Isaya sura ya 6 si kwamba Mungu anawafungia nje watu, lakini kwamba mawazo yao wenyewe ya awali na ugumu wa mioyo vinawazuia kuukubali ukweli unaookoa. Ukweli huu ni dhana kuu ya mfano wa mpanzi. Kila mmoja anachagua aina gani ya udongo anayokuwa. Wote wanaamua wenyewe ikiwa watajisalimisha kwa Yesu au la. Mwishowe, kila mmoja wetu anachagua. Hii ni Julai 23 na mada inasema sababu za kutumia mifano. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.